A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, tunakwenda kuendelea tena na kile kisa chetu bila ya kupoa, na walillahi alhamdu, tutajitahidi mpaka tuhakikishe kimekwisha, ili mradi watu waweze kupata solution ya mambo yako vipi. Naomba, nimeamua kukileta kisa hichi ili watu wapate kufahamu maisha ya majini jinsi wanavyoishi, na bahati nzuri kisa hichi ni cha kweli kabisa, wala sio kisa cha uongo uongo. Na ukitaka kujua kwamba ni cha kweli, basi hebu naomba waweke comment watu ambao wameshawahi kutokewa na matukio kama haya, aidha wale ambao tayari mpaka hivi sasa wapo katika matukio kama haya, wanaamiliana na majini, wanaishi na majini na wanaonana na majini. Mimi binafsi kwa sababu ni tabibu, nafanya kazi ya tiba, basi nakutana na wengi wenye sampuli kama hizi na nazungumza nao, najadiliana nao, tunabadilishana mawazo. Sasa walillahi alhamdu, hichi kisa ni cha kweli, na wala kuna baadhi ya watu kwa sababu kisa kimekaa sometime kama kina vitisho fulani, na kuna baadhi ya mambo jinsi kilivyo mtu anaweza akahisi labda ni maneno tu, lakini ukweli ni kwamba kisa hichi ni sahihi true kabisa. Sasa biidhnillahi alkarim, tunakwenda kuendelea na kisa chetu hichi ambacho ni kisa mujarrab sana. Lakini kabla ya kuendelea na kisa hichi, naomba kwa wale ambao bado hawajabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, tusiache kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini bila ya kusahau usiache kushare ili na wenzako pia wakapata kujifunza ilmu ya kisa hichi na kuwajua majini na kuweza kujua namna gani ya kuweza kujitibia na kujikinga. Lakini kadhalika tunakumbushia tena vile vitabu ambavyo ni vitabu 99, lakini sisi tumechagua vitabu 30, tumechagua majina 30 tu katika majina 99, tumechagua majina 30 ambayo majina haya 30 tumekutengenezea katika kitabu kwa njia ya PDF. Ni majina yenye nguvu sana katika upande wa dua. Kwa ni majina ambayo utafundishwa namna ya kuweza kuomba dua. Mfano, labda ukisoma dua hii utapata kitu fulani, ukisoma dua hii utapata kitu fulani, ukisoma dua hii utapata kitu fulani. Hiyo ndiyo system ya majina haya katika vitabu ambavyo tunavyovisoma hapa insha Allah biidhnillahi alkarim. Sasa basi, hebu moja kwa moja kwa yoyote ambaye anataka majina kitabu hichi kimefundisha majina mbalimbali ya Allah kulingana na shida uliyokuwa nayo wewe. Ikiwa wewe haufahamu vizuri, ufahamu wako ni mdogo, utakutana na jina ambalo linakuza ufahamu. Ikiwa wewe una shida ya kupata wateja katika biashara yako, utakutana na jina ambalo ukilisoma na masharti yake litakuletea wateja katika biashara zako. Ikiwa wewe una shida ya kupata utajiri wa halali, basi kuna jina ambalo la kukuletea utajiri kama ya Aziz. Ikiwa wewe una shida yako yoyote, basi utakutana na jina lako linaloendana na shida yako na litakwenda kukutatulia shida zako. Kwa hiyo hicho ndicho kitabu chetu maalumu kabisa cha PDF. Sadaka yake ni shilingi 11,000. Kwa yoyote ambaye atakayehitajia kitabu hichi, utatutumia sadaka hiyo kwa njia ya simu. Nambari ni 0713 52 19 44. Jina ni Muhammad Kundian. Na kisha ukishamaliza kutuma sadaka yako hiyo ya shilingi 11,000, utatutumia message kwenye WhatsApp na utaikopi ile message utaituma kwenye WhatsApp na kusema halo ustadh, nimekwisha tuma sadaka yangu. Biidhnillahi alkarim, tutaweza kukusaidia namna yoyote ile, ili mradi na wewe uweze kujifunza dua hizi za majina haya. Baada ya hapo tangazo hilo, tunakwenda kuendelea sasa na kisa chetu, na leo tuko katika ile sehemu ya 19 biidhnillahi alkarim. Katika sehemu yetu ya 18, yani jana, tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha yuko Chamanzi Magengeni kwenye kijiwe cha kahawa, analumbana na wadau wa pale, wadau wenzake juu ya uwezo wake, analumbania juu ya masuala ya uwezo aliyokuwa nao. Lakini mwisho alitokea baharia mmoja mwenye pesa zake, akataka Yusuf Shaha amnunulie shati la Spain, hali ya kuwa Yusufu yuko Chamanzi. Lakini kwa vile Yusufu alishaiva kwenye tasnia ya mambo haya, basi akafanya kama yule bwana alivyotaka. Sasa hebu tuendelee na kisa chetu, nini ambacho kiliendelea baada ya hapo? Basi katika hilo timbwili pale katika kijiwe cha kahawa, ghafla alitokea Nair binti Qais. Yule Nair binti Qais, mtoto wa mzee Qais, akamuita Yusufu pembeni, huku akiwa anahema, huku anamshitakia Yusufu akimwambia kwamba Yusufu, nimevamiwa mume wangu. Basi Yusufu akamuuliza Nair, umevamiwa na nani? Nairi akasema, nimevamiwa na Ozi pamoja na vibwengo wake. Nairi anajibu. Sasa Yusufu anauliza swali huku anastaajabu, anasema lakini si kunao mkataba wa vita? Mbona Ozi anavunja mkataba? Yaani tulishawekeana mkataba kwamba hakuna vita, tutakaa hivi na hivi na hivi, mkataba wetu mbona tuliwekeana vizuri? Huyu Ozi ana matatizo gani? Subhanallah. Baadhi ya watu katika komenti, nimecheka sana juzi, kuna mtu anakuambia huyu Ozi kiboko, yani Ozi haelewi, Ozi mkorofi sana. Allahu akbar. Basi Yusuf Shah anashangaa, tunao mkataba mzuri tu, lakini kwa nini huyu Ozi anakuwa ana fujo sana kwa kweli? Basi Nairi akasema mi sijui, maana mimi walinivamia wakaanza kunipiga, nikajitetea, na kwa vile nilikuwa na walinzi, wakaja walinzi wangu wakanisaidia. Hapo anazungumza maneno haya Nair binti Qais. Yusuf Shah akamuuliza Nair akamwambia, umeumia? Nair akasema hapana, sijaumia, japo walinipiga kidogo, lakini sijaumia. Yusuf Shah anauliza sasa, anamuuliza Nairi, ehe, mke wangu, haya tufanyeje sasa? Akamwambia tumwambie mzee Qais. Yusuf Shah anauliza hivyo, unaonaje tumwambie mzee wetu mzee Qais? Nairi akajibu akamwambia hapana, hilo litaleta vita, tusubiri kwanza tuone. Tazama Nairi alivyokuwa na hikma, binti huyu wa kijini, japo kapigwa. Hizi ni kama hikma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika mji wa Taif, basi watu wakampiga mawe mpaka Mtume jashi, kanzu yake ikaloa damu, kanzu ikaloa damu ya Mtume, kapigwa mawe na watu wa Taif. Lakini wakatokea malaika wakamwambia Mtume, tupe ruksa tuwaadhibu hao watu waliokupiga mawe. Mtume, tazama hikma aliyoitumia Mtume, akasema msiwaadhibu watu wa Taifu, hawa wanaonipiga mawe hawajui walifanyalo, lakini siku za mbele hawa hawa wanaonipiga mawe ndani ya migongo yao vitatoka vizazi ambavyo vitakuja kunitetea mimi na kunipenda mimi. Kwa hiyo hawajui walitendalo, lakini watoto wao watakuja kunitetea mimi, waacheni. Lakini walillahi alhamdu, katika mji wa Taif mpaka leo wapo mashekhe ambao wamekuwa wakimuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo mashekhe wamezaliwa wenye kumuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hizi ni hekima, ni kama vile Nairi pia akatumia hekima za Mtume. Nairi anajibu anasema, hapana, tusiwapige, tuwaache. No, tusimwambie baba yetu mzee Kais, tuwaache. Nairi anasema tuwaache kwa sababu kutatokea vita tukimwambia mzee Kais kama mimi nilitekwa nikapigwa. Basi wakasema tusubiri tuone nini kitakachoendelea. Lakini pia kumbuka kwamba huko kwa kina Ozi kulikuwa tayari wameshapata ripoti ya kwamba huyu mzee Kais pamoja na kina Nair pamoja na kina Yusuf Shah wamekwisha anza kupata msaada katika nchi ya Subiani. Nchi kubwa kabisa imeanza kuwasaidia. Basi yule binti Ozi alikasirishwa sana na kitendo cha nchi ya Subiani kumsaidia mzee Kais. Lakini pia kama mtakumbuka, wakati Yusuf anajaribiwa, walituma majasusi wao wa kijini wakiwa katika maumbile ya tai ili wafanye uchunguzi wa kina juu ya mwenendo wa Subiani na nchi ya kina Nair ama nchi ya Nair. Na kwa mujibu wa taarifa za wapelelezi wa Ozonia na Ruhani ni kwamba kimkakati nchi ya Nair walifanikiwa sana pale waliposhawishi Subiani iwaunge mkono kwa hali na mali. Kwa hiyo wale walituma wanajeshi wao kwa ajili ya kwenda kupambana na Yusuf Shah, lakini nchi ya Nair ikafanikiwa kwa sababu waliungana na nchi ya Subiani. Jambo hilo halikumfurahisha Ozi ambaye siku zote alipenda kuongeza himaya yake. Himaya yake iendelee kuwa kubwa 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 kubwa. Ozi akachukia kwa sababu Ozi alikuwa na mashindano ya hovyo hovyo na mwenzake Nair. Kwa mantiki hiyo, Ozi aliitisha kikao cha Ruhani na Ozonia ili wajadili uhusiano mpya wa Subiani na nchi ya Nair. Kwa kifupi ni kwamba wasingeweza kuingia nao vitani, kwani hawakujua kwa hakika nguvu za Subiani, maana kwa taarifa tu kutoka kwa wapelelezi wao zinaonyesha ya kwamba jeshi la Subiani ni mara mbili ya jeshi la Ruhani pamoja na Ozonia. Kwa maana hiyo haikuwa kazi rahisi kuzishinda himaya hizo mbili zenye nguvu. Allahu Akbar. Lakini kwa upande mwingine, Nairi alimshauri Yusuf Shah mumewe waende Ozonia wakahoji kulikoni Ozi na vibwengo wake wamvamie hali ya kuwa kuna mkataba wa kusitisha uhasama, kuna mkataba wa kusitisha mapigano na vita, imekuwaje wamvamie Nairi? Sasa mwanzoni Yusuf Shah alipinga, lakini mwisho alikubali, wakafunga safari. Yani Nair alipinga, lakini baadaye akakubali, wakafunga safari kuelekea katika nchi ya Ozonia ili kwenda kuuliza kwa nini tulikubaliana mkataba wetu tusinyanyasike, tusinyanyasane, imekuwaje nyinyi mumvamie tena Nair? Kwa hiyo wakaelekea Ozonia, lakini walitumia muda mchache sana kufika Ozonia. Ilikuwa ni usiku. Kwa mbali waliliona kasri la Horon likiwa linawaka mataa ya kupendeza, lakini kikubwa ni ulinzi mkubwa uliokuwepo hapo, maana kulikuwa na utitiri wa walinzi. Wengine walikuwa ndani ya kasri na wengine walikuwa nje.
Lakini achilia mbali wale vibwengo ambao walikuwa walinzi binafsi wa Oz, bila uoga walisogelea kasri. Yaani kwamba kuna walinzi vibwengo wanaolinda kasri la Oz, lakini mbali na kuwa na walinzi, basi bila kuwa na mashaka yoyote, bila kuwa na wasiwasi wowote, bila ya kuwa na uoga wowote, hawa mabwana Nair pamoja na mume wake Yusuf Shah walilisogelea kasri la Horon mpaka wakalikaribia kabisa kabisa. Lakini ghafla walipolikaribia lile kasri, walijikuta wamekamatwa na walinzi wa nje. Baada ya kukamatwa na walinzi wa nje, wakapelekwa ndani ya kasri la Horon. Kwa hiyo wakati wao wanakwenda kuingia, wananyata kuweza kuingia katika lile kasri huku wakiwa hawana wasiwasi wala shida. Ikatokea wale walinzi wa nje wa lile jumba la Horon wakawakamata Nair pamoja na mume wake Yusufu Shaha na kuwaingiza katika lile kasri. Sasa hapo maana yake wanaingizwa wakiwa kama watuhumiwa, wanaingizwa wakiwa kama tayari ni watuhumiwa, wamekuja kutafuta shari, na ndio maana wamekamatwa, wameingizwa humo ndani. Lakini nataka nikwambie, kumbuka ya kwamba Nair pamoja na Yusuf Shah walikwisha kwenda kupikwa katika falme za Subiani. Kumbuka kwamba nilikupa kisa ya kwamba Yusuf Shah alikutana na joka ili kupikwa awe gwiji, awe na uwezo mkubwa. Yusuf Shah, kumbuka kwamba alimezwa na lile joka, na baada ya lile joka kummeza, Yusuf Shah alihisi ni ubaridi mkubwa, lakini akapoteza fahamu, lakini akajikuta kama ni mtu ambaye alikuwa amelala. Kile kitendo cha yeye kulala, basi ndipo akajiona kama ni mtu mwenye ndoto. Alipojiona kuwa kama yeye ni mtu mwenye ndoto, pale pale akaanza kukumbana na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo hayo yote ambayo alikuwa akikumbana nayo yalikuwa ni wazi ya kwamba alikuwa anatengenezwa, alikuwa anapikwa, alikuwa anaimarishwa ili aweze kuwa mwamba, aweze kuwa bingwa, aweze kuwa mtaalamu na aweze kuwa ni kiongozi, aweze kuwa ni mwenye uwezo wa kupambana katika masuala ya kivita. Kwa hiyo haya yote Bwana Yusuf Shah alikuwa anapambaniwa na alikuwa anatengenezwa kuwa mtaalamu na asiyeweza kupingika, asiyeweza kupigika kiurahisi rahisi. Kwa hiyo sasa wakati Yusuf Shah na mke wake Nairi wameingia katika ile kasri, wamekwenda katika lile kasri kwa lengo na madhumuni, wala hayakuwa malengo yao mabaya, madhumuni yao hayakuwa mabaya. Lengo lao na madhumuni yao ilikuwa ni kwenda kutaka kujua tu kwa nini wenzao bado wana kinyongo na wao, kwa nini bado wanataka mapigano, kwa nini bado wanataka shida na matatizo, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa ambacho walichokuwa wanataka kukijua. Sasa wamekamatwa baada ya kuingia. Walipokamatwa wakaingizwa katika lile lile kasri, kwamba nyinyi si mmejileta wenyewe, tunakukamateni, twendeni katika kasri hili. Wameingizwa. Sasa jiulize, baada ya kuingizwa katika lile kasri, kumbuka kwamba Yusuf Shah tayari ana nguvu zake alizopewa, na wamekamatwa, wameingizwa katika kasri. Je, mule katika lile kasri nini ambacho kinachokwenda kutokea? Kitu gani kinakwenda kutokea baada ya kuingizwa katika lile kasri? Inshallah tutakwenda kumalizia katika sehemu ya 20 katika kisa chetu. Naomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na kadhalika. Usisahau pia kuchukua vitabu ambavyo tumekuwa tukikutangazia, vitabu vya dua ambavyo vitakavyokwenda kukusaidia katika mambo makubwa kabisa, mambo mengi ambayo hayo yatakupa faida biidhnillahi ilkarim. Na inshallah ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia Mwenye namba ya simu ya 0713 52 19 44. Ustaz Muhammad Kundian At-Turiyu ndio mtu ambaye nimekuwa nikikuendeshea mada zangu katika kipindi chote hicho, na walillahi alhamdu. Insha Allah niseme kwa muda huu nisiwe na mengi, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.